Amesusa. Kwa hiyo hata wachezaji waliosajili sio atakula maharage, sio atakula karanga, sio atakula viazi, sijui, kwa sababu tajiri akinuna ile timu imekufa. Kwa hiyo nawaambia tu wako kwenye wakati mgumu sana. Ndio maana unaweza kuona wanahangaika. Yaani katika timu ina mambo mengi Simba. Jezi Mlima Kilimanjaro zipo sasa hivi.
Wewe kupendeza lakini ile
Timu inafanya mazoezi wapi?
Uturuki.
Uturuki. Mwalimu yuko wapi? Brazili.
Hivi yuko Brazil eh?
Kocha msaidizi yuko Tanga kwao anakunywa kahawa sasa hivi Mgunda. Unaweza ukaona timu haina kocha msaidizi, timu haina kocha mkuu, iko Uturuki. Jezi, timu haina jezi, iko jezi ziko Mlima Kilimanjaro. Yaani wanahangaika, ni moja kati ya timu. Huku tajiri wakati huo amesusa. Kila siku anapiga vijembe, kila siku vijembe Twitter. Kwa hiyo mimi nasema moja kati ya mtu ambaye yuko sahihi zaidi ni Mo. Timu ya Simba ina matatizo.
Yuko sahihi kwa kipi? Mbona kama wataka kuendeleza interview?
Nakwambia ukweli kwamba haya mambo yanayoendelea Mo yuko sahihi sana kwa sababu Simba viongozi wao wengi wa kawaida sana. Wengi sio watu wa mpira. Yaani ni viongozi ambao wapo kwa ajili ya bora liende. Alafu wanaenda kwa malikauli wakati wenzao Yanga wanafanya mipango ambayo inatoka ndani kweli ya management. Hivi umesha kusikia mgogoro toka nchini ya kaingia pale? Mgogoro wote? Hakuna mgogoro, kauli ni hii.
Moja.
Viongozi wote wanaelewana. Yaani kiongozi wote atakayetoa neno, viongozi wote
Wananyosha.
uniform. Ndio maana nzima ya uongozi. Lakini Simba kila kiongozi ana kauli yake, ana msimamo wake. Mo akaona watanisumbua. Mimi nawaambia waache kumsumbua tajiri. Kwa sababu wanapomsumbua huyu tajiri, matajiri wengi hawataki makelele ujue. Hawataki makelele.
Makelele.
Sasa wenyewe waendelee na mdomo wao. Mimi nawaambia Ahmed Ally ipo siku timu itakuwa ya kwake ile.
Atachua miliari.
Wanakuelekea timu itakuwa ya Ahmed Ally, ndo wanaongea sana. Umeona? Mo atawachia timu. Alafu sijui Ahmed Ally atatoa wapi pesa za kuwalipa hawa wachezaji wanawasajili.
Mzigo utabaki kwa Ahmed Ally. Mtamsaidia lakini mtani mtamsaidia.
Sisi kuwasaidia tunaweza kwa sababu GSM pesa anayo. Yaani kama zisingekuwa sheria, kama zisingekuwa kungekuwa hakuna utaratibu wa matumizi ya pesa, Yanga tungemshusha hata Neymar. Neymar original mwenyewe.
Yara mwenyewe.
Kwa sababu Neymar huyu ni Neymar wa Afrika, Skudu. Sasa tungemleta yule Neymar mwenyewe, maana Neymar sasa hivi yuko PSG, lakini uwezo wa kumsajili, gharibu uwezo wa kumsajili Neymar anao, lakini sema ndo taratibu zile za Afrika ya zinazuia matumizi makubwa ya pesa kupita kiasi.
Inazuia.
Kumsajili Neymar tu huyu Manoka Makudubela, kuna watu wamekwenda kushtaki CAF.
Kina nani tena?
Leo asubuhi kuna watu wamekwenda kushtaki Yanga wamezidisha matumizi.
Nani huyo? Nani?
Sasa mimi sijui, lakini watu wameshtaki Yanga kwamba Yanga tumezidisha matumizi ya usajili, lakini tunawaambia bado tunaendelea. Leo, kesho vyuma vingine vinatua mpaka wiki ya mwananchi.
Vinazidi kushuka.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Na mimi kama mimi wananchi na washauri, twendeni tukaujaze uwanja bila makelele, bila nini, tutakwenda kuujaza uwanja, wengine watafuata. Kiingilio viongozi wametuhurumia sana. 40,000 VIPB ni kiingilio kidogo sana kwa timu kama Yanga. 10,000 ni kiingilio cha chini zaidi. Yaani kiukweli sikutegemea viongozi wataweka kiingilio kidogo kama 10,000. Umeona? Kwa sababu watu wa Yanga wanataka walipe 30,000 mzunguko, 200,000, 200,000 VIPB.
Kama mvozoea jezi.
Yeah. Pale VVIP pale wangeweka hata milioni 2, milioni 3, tiketi zingeisha.
Makame.
Yanga kubwa.
Makame. Makame.
Tunachokifanya sisi, kuna watu watakopi. Yaani huu ndio uhalisia. Kama sio mwaka huu, msimu unaokuja. Kwa sababu timu kubwa lazima iwe na kiingilio kikubwa. Wewe ukijiona hauna uwezo wa kwenda na Yanga, labda unaweza kwenda kushabikia timu ndogo. Ila timu kubwa ujue kabisa mimi shabiki wa timu kubwa, kiingilio lazima kiwe kikubwa. Unajipanga mwaka mzima kwa ajili ya kupata kiingilio ambacho utakwenda kufaidi timu kubwa, mechi kubwa, na kiingilio lazima kiwe kikubwa. Kaizer Chiefs unamleta Tanzania. Kiukweli ni bonge moja la mechi. Tutashuhudia mwana finali, finalisti wa CAF Champions League na finalisti wa CAF Confederation Cup kitaumana pale kwa Mkapa.